Club, na sasa hivi ulikuwa ni utaratibu wa kwenda kupokea ule mkono wa mama, na niko na ndugu yangu Mkwele, yeye alikuwa amepanda pale juu kuiwakilisha familia ya mzee
Familia ya Suleiman Mbwembwe. Familia ya Suleiman Mbwembwe.
Matata, Matata.
Uwakilishi wa familia ya Suleiman Mbwembwe.
Matata. Musa akaleta ulaki na akasema kwamba ni wewe mwakilishi kweli
Sasa Mtanzania gani asiyojua kama mimi nimefanya kazi na mzee Matata?
kabisa.
Kwa sababu familia yake iko mbali, mke wake. Lakini naamini mkoba huu nitauwakilisha kwa muhusika ambaye ni mke wake.
Tafadhali sana Asha, naomba msaidie kupanda basi na maneno mengi kweli.
Kabisa. Leo Mkwele, tumewakumbuka baadhi ya wenzetu ambao wamefanya mengi katika tasnia, lakini tayari Mungu amewapenda
Lakini majina ya Asha.
Sasa Asha Baraka nakuchukuliaje?
zaidi. Jambo hili kwako umelichukuliaje na unalionaje?
Familia
Karibu mwanafamilia, asante kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Mimi nifikiria kwanza ni wazo zuri kwanza la kuweza kukumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki kwenye tasnia hii ya sanaa. Ni jambo kubwa sana ambalo limeweza kuvuta hisia za watu waliokuwepo na wako nje.
Mwakilishi wa familia ya Suleiman Mbwembwe.
Na hata sisi ambaye tuko kwenye tasnia hii ambayo tupo hai limetuvutisha hisia kwa sababu leo wenzetu wako kwenye picha.
Asante. Anayefuata hivi sasa,
anayefuata familia ya Steven Macho.
Ipo siku mwaka unafuata utakuta Mkwele ipo kwenye picha. Kwa hiyo hili binafsi limevuta na linatia simanzi binafsi.
tafadhali sana mwakilishi wa familia, karibu.
Na si kwamba leo kuna msiba, lakini imekuwa jambo la kuweza kukaa chini na kuweza kukumbuka kwamba dunia tunapita.
Wa familia ya Steven Macho.
Dunia leo, picha nyingi ziliwekwa pale katika red carpet ambayo watu walikuwa wanapita, marehemu kadhaa waliwekwa.
Tunapita.
Baada ya kufika, nini ambacho kilikujia
Familia ya Steven Macho.
Asante mwakilishi wake tayari.
haraka haraka baada ya kuziona zile picha, na ulikuwa unatafakari nini hasa katika kichwa chako ukizitazama zile picha?
Anayefuata familia gani? Wameisha?
Asante. Inayofuata familia ya Mzee Pwagu.
Nikitizama zile picha naamini siku moja na mimi picha yangu itakuwepo pale.
Okay, asante. Familia ya mzee Pwagu,
Kwa sababu ni umati wa watu ambao walikuwa mashuhuri kwenye tasnia ya sanaa, waliofungua panzia hii la sanaa mpaka sasa hivi sisi kuja kuliendeleza kwenye tasnia hii ya sanaa.
kumbuka alikuwa Pwagu la Pwaguzi. Karibu sana mwanafamilia. Sikuwa najua kama ni mjukuu wa mzee Pwagu. Mzee kazaa Pwagu mwingine Pwagu kwelikweli bwana.
Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi ambayo yananifanya kwanza nifanye kazi hii kwa bidii. Kuna leo na kesho. Hata nitapoondoka basi hawa nitakaowaacha waweze
Asante. Familia inayofuata Miriam,
Familia inayofuata familia ya John Tyson.
kunikumbuka na mimi niwepo nifanyiwe jambo hili la kukumbukwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja kwenye akili yangu baada ya kuona zile picha.
familia ya John Tyson, alafu unakuja sasa, alafu unapokea.
Kwamba kweli hao wote walikuwa maarufu kwenye tasnia ya sanaa.
Asante.
Wapo waliojitolea kwenye kazi hii ya sanaa au tasnia hii ya sanaa.
Umewakilishwa na Mona Lisa mwenyewe.
Wapo waliojitolea kwa bure kwa ajili ya kuweza kujaza.
Asante. Inayofuata familia ya Mbalamwezi.
Asante baba, mkono wa mama huo.
Tafadhali sana familia Mbalamwezi.
Najua ujeuri kwa sababu ya mkono wa mama.
Beni njoo, njoo Beni, njoo Beni, Beni Blanco njoo.
Bwana bimbili
Beni njoo. Mbona kama anatamba sana na mfuko.
Umeelewa? Sijajua kwanza. Unajua hawa, ngoja kwanza.
Ah, huyu ana siri. Ngoja kutulia wewe. Huyu ana siri. Sasa nilichokigundua mimi mwenyewe nimeshawahi kuchana bahasha hapo nishajua.
Asante. Familia inayofuata Miriam,
Sasa jamaa hajapiga picha.
Familia inayofuata ya Mohamed Mpakanjia.
Mpumbavu huyu. Mimi nishajua.
Kwa wewe umeshajua.
nawakilishwa na kijana wetu mwenyewe, baba mtukutu,
Nishajua sasa naambia anachokigirishia hicho. Aje kupepeni.
Familia ya Mohamed Mpakanjia na
Wacha.
Kwa hiyo tutakutana baadaye.
Amina Kisutu.
Najua.
mwakilishwa na mtoto wetu mwenyewe, anasema baba mtukutu,
Maliza kutoa wito uje huko.
Haya,
Mkutane.
anawakilishwa
kwa hiyo
Sababu
mara mbili, baba
Wewe umeenda
unaona
na baba wote
kuiwakilisha familia ya nani Beni?
Mimi
wametangulia
Umeenda kuiwakilisha familia ya
babu yake
mbele za haki,
nani?
babu yangu
waliowahi.
Mzee Pwagu.
Mzee Pwagu.
mzee Pwagu nguli mwenyewe.
Kabisa.
Asante. Familia inayofuata
Unaona hichi kilichofanyika kwamba tumeonana na Beni muda mrefu hatujaonana, lakini hii faraja ya
Kabisa.
Familia inayofuata ya Recho Auma.
tasnia siku ya leo imeweza kutukutanisha. Tuna enjoy, tuna fly kwa sababu leo sio msiba, ni kumbukizi.
tafadhali sana wawakilishi tunaomba.
Kabisa.
Kwa hiyo hata baadaye baadaye hapo watu wataenjoy, watafurahi. Nia na madhumuni kuweza kutuweka karibu, tujikumbushe kwamba leo hao waliokuwa kwenye picha, kesho tutakuwa sisi.
Kesho tuko sisi.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tuna enjoy. Unaona bwana huyu bwana.
Sabuda ndugu yangu, vituko kwenye familia.
Tena wewe unavyokibana rafiki bahasha, yani
Sabuda amewakilishwa familia, lakini kusisitiziana ni muhimu vituko.
ukianguka ile bahasha mfuko unatupa.
Inayofuata familia ya
Vituko kwenye familia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hauna imani naye kwamba kibahasha kinaweza kisifike.
Yaani nasema huyu bwana ikianguka ile bahasha mfuko muone anao, anautupa.
Kumbuka alikuwa Omegi wenyewe. Karibu mwakilishi, asante mwanafamilia.
Kwa hiyo kinacholinda huo mfuko ni bahasha.
Bahasha ikipotea bahasha mfuko unatupa.
Umesikia maneno? Kumbe bwana huu mfuko unaulinda
Bwana,
Familia inayofuata
kwa sababu ya bahasha.
Aisha Mbinga.
Labda basi akaambiwa wewe kidogo wazee wake walikuwa wa makonki.
Aisha Mbinda, atakumbukwa kwa uwezo wake mkubwa kwenye jukwaa au basi okay.
Kwa hiyo umeona furaha kama hizi ni inatukutanisha wasanii wengi au watu wengine maarufu, viongozi kwa siku ya leo.
Atawakilishwa vyema na Aisha Mbinda pia. Asante.
Kwa hiyo hii siku ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa.
Familia inayofuata
Hawawezi kufurahi namna hii, lakini nimekutana na ndugu yangu muda mrefu sijaonana
Ya Adolf Mbinga.
Adolf Mbinga,
naye, kama leo tunafurahi.
Kweli. Kabisa.
Naam.
Ni jambo ambalo halijawahi kufanyika kwa mara
Yeah.
atakumbukwa kwa tungo zake nyingi ambazo zimeishi kwenye muziki wa dansi.
hata mara moja, lakini leo limeweza kufanyika. Kwako unahisi watu walikuwa ni wapi wanakosea ama nini tulikuwa tunakosa na ndio maana kwamba lilishindwa kufanyika jambo kama hili?
Ukikumbuka kumbuka vyuma kama kisiko cha mtindo, unaweza kuwa unamjua Adolf Mbinga ni nani.
Kuwa na mawazo kwamba
Adolf Mbinga, Mungu awarehemu.
Inayofuata familia ya Zuchi.
roho, mwili ndo haupo, nafsi ya mtu iko duniani inazunguka
Zuchi,
Kabisa.
na inashuhudia haya yote.
wawakilishi wa family kama wako hapa tafadhali.
Kwa hiyo huyo aliyebuni au waliobuni Walikaa chini na kufikiria ni kitu gani tuweze kufanya tuweze kuwaenzi ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, ambayo
Asante. Miriam tunayefuata.
Anafuata familia ya Ali Baraka,
walitembea na hii sanaa, ili gurudumu letu la sanaa toka miaka hiyo mpaka leo
Naye inakuja kuwakilishwa na dada yangu mwenyewe.
anakuja dadangu Asha Baraka.
hawapo, tuwafanyeje? Kwa hiyo ndio maana wakasema tuandae sherehe kama hii.
Karibu.
Hii ninaweza kusema sherehe, lakini ni faraja tasnia. Siku ya leo tuko pamoja kwa kuwaenzi ndugu zetu.
Huo ni mkono wa mama.
Ndio.
Unajua kuna wale wenye uzao wa miaka 2000. Umeelewa eh? Hawezi kumjua marehemu Marijani.
Tafadhali sana Baraka Msilwa,
Kabisa.
Si umeelewa? Hawezi kujua kwamba kwa mzee Pwagu
njoo kwenye stage my brother.
Kabisa.
alifanya nini.
Kabisa.
Umeelewa? Lakini siku ya leo akija hapa anaweza kuangalia ile picha, kauliza ile picha nani?
Karibu sana.
Ile mzee Pwagu. Ah, ndio mzee Pwagu. Ile nyimbo fulani unayosikia ya Marijani, aloimba Marijani yenyewe ndio ile pale.
Anayefuata familia ya Huda Hans.
Umeelewa? Kwa hiyo inampa fundisho na yeye kwamba kujua kwamba kumbe kuna wazee walianza hii kazi ya sanaa kabla yetu sisi. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana na sisi tuweze kufanya sanaa hii iwe kazi, kwa sababu zamani sanaa ilikuwa ya kujitolea.
Asante.
Unaweza kufanya tu mradi watu wajae, viongozi waongee, alafu unaondoka. Lakini sasa hivi sanaa ni kazi, ukifanya unapata kazi, unapata pesa, lakini walioumia ni wale wazee wetu ambaye siku ya leo tunawakumbuka.
Baraka Msilwa, karibu.
Walichonga barabara.
Ehe.
Steve amekuwa ni mtu ambaye anapigwa sana mawe akianzisha majambo. Tunaona kwenye misiba wasanii ikitokea Steve anapambana sana, lakini leo kaweza kulipambania jambo kama hili la kuweza kuwakumbuka
Asante. Miriam
Jack Sinema.
baadhi ya watu ambao walifanya makubwa katika tasnia mbalimbali.
Jackie Sinema Kali Zikaziwa mpishi wa kwetu Uswazi.
Kwako unamtafsiri vipi Steve na unamchukulia ni mtu wa aina gani?
Mimi kwanza tangia Steve Nyerere nimfahamu, hajawahi kushindwa jambo.
Hanga.
Akilifanya jambo hajawahi kushindwa, kwa sababu kwanza analifikiria.
Asante kwa mwakilishi kwa Jackie, ila tunaomba tufike kwenye familia
Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha hata wewe bwana, kwanza usikurupuke kunyanyua mguu wako na kukanyaga.
Sawa sawa.
Fikiri, alafu ndio nyanyua mguu wako kanyaga.
na imani itakuwa tumemaliza familia zote.
Huu utapata matatizo.
Asante. Familia inayofuata Juma Mpogo.
Kwa sababu ukitaka kukanyaga tu labda kuna moto, kuna msumari, lakini ukifikiri kwamba pale kuko salama utakanyaga na utafanikiwa.
Huwezi jua. Huwezi jua.
Kwa hiyo yeye alifikiri kwanza kufanya hili jambo, je, lina impact gani kwenye jamii?
Asha anapokea kwa niaba ya familia Juma Mpogo.
Kwa sababu aliyetugusa si kwamba sisi wasanii, hata familia zao wao waliofariki imewagusa huko nyumbani, ambaye leo hawajaja, lakini
Asante. Asante, shukrani sana.
Tumemaliza zoezi eh?
wanaweza kukaa na kumuombea Steve maisha marefu yenye mafanikio, kwamba ameweza kufanya wengine wakumbuke.
Asante, karibu sana Ali Bananga, katibu siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam.